Maswali kichwani.
Maswali kichwani. Kwa nimejipanga na ya maswala hapa nchini Kenya, lakini nikiwa barabarani kisikiza nuru ya mwanamke, kuna mama fulani ambaye akashika akili zangu.
Ndio.
Mama huyu alikuwa akielezea kisa chake vile ambapo jamaa ametoroka nyumbani akamwachia watoto pale vile na akaenda akaoa.
Ndio.
Na huyu mama after jamaa ameoa, kwa yale machungu akamwambia don't call me, usinipigie simu, na najua nimekuacha pale katika boma langu, sitaki hata ulime shamba langu, jipange na watoto,
Alifanywa nini?
sitaki hata ulime shamba, jipange na usinipigie simu. Lakini imani ya huyu mama, akazungumza na wazee pale vile, na wazee wakamruhusu kwamba aendelee kulima pale vile. Mama akajipanga, akaekaeka tukuku twake pale, mama analima, mama yuko na ng'ombe pale anakamua maziwa na kadhalika, kuweza kukimu mahitaji ya watoto wake.
Ndio.
Na kwa hivi sasa hata mtoto mmoja ni first year Nairobi University, na mwingine amesema kwamba yuko Kisumu Girls pale vile anaendelea na masomo.
Ndio.
Nika expect maybe umama kwamba ataleta noma, ataleta purukushani, kama always vile tumezoea katika familia.
Ndio.
Ataleta purukushani, ataleta noma, atawaambia watoto kwamba baba yenu hashughulikii na kadhalika. Lakini sikia imani ya mwanamke. Watoto wakimuuliza baba yuko wapi, anaambia baba yenu yuko kazini na baba yenu anawapenda. Hata mnaona mnaenda shuleni, ametuma school fees tayari. Ushaona? Hii school fees mnaona, hiki chakula mnaona kwamba tunatumia katika nyumba ni baba yenu ametuma.
Ala?
Hii shopping unaenda nayo shuleni ni baba yenu amenitumia pesa. Na ile hali deep down anajua kwamba huyu mwanaume amtumie hata shilingi. Sababu yake ya kufanya hivi akaelezea, akasema kwamba hangelipenda kukosanisha watoto wake na baba yao.
Okay.
That is the reason. Hangelipenda kukosanisha watoto wake na baba yao. Na amesema kwamba anajituma vilivyo kuhakikisha kwamba amebeba huo msalaba, na yuko na imani ya kwamba huyu mzee siku moja atarejea katika boma. Nikajiuliza maswali mengi tena zaidi. Huyu ni mtu aina gani huyu mama? Ni mtu ambaye yuko na imani gani? How many women in this country they can do that? Maanake wengi watu tunaona akifanyiwa kitendo kama kile, yuko kotini pale vile, child support na kadhalika.
Ndio.
Na kwa nini ya defend mtu ambaye, na kwa nini, why do you decide to defend somebody ambaye anakutendea maovu kama hayo?
Ndio.
What kind of a person is this woman? Yani ni imani nyingine ambayo mimi sielewi. Baba yenu hamumuoni hapa, yuko kazini. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, yuko kazini na anatuma pesa. Ndio maswali kichwani.